Mlango ule ulishafunguliwa, kuna mlango mwingine mbele ndio unasubiri ukafunguliwe tena, na huo mlango ni wa kifo. Lakini kurudi huku nyuma ni kwamba mlango huo ukishafunguliwa ukatoka hivi na ukafungwa kwa nyuma, hauna funguo zake zinafungwa kwa huko ndani, na wewe huwezi kuingia tena huko, kwa sababu aliyefunga kule ndo amefunga kwa ndani. Na hata ukafanyaje, mimi nikifunga nyumba yangu kwa ndani huwezi ingia, labda upasue mlango, si ndio? Kwa hiyo sasa unakuta tayari wewe kule nyuma ulikokuwa unaishi kunakuwa hakukuhusu tena, kwa sababu hauko tena kule na mlango ulishafungwa. Sasa swali langu linakuja hapa, inawezekanaje sisi ambao tuliookoka mtu akarudi tena kuyaishi yale maisha kule nyuma? Inakuja hiyo. Unajua hapo ndo mahali tunatakiwa tujishangae na tujiulize maswali. Hilo ni swali kila mtu ajiulize kwamba inawezekanaje? Yaani kila mtu ajiulize, mtu ambaye anasema nimeokoka na anaishi katika maisha mapya ya wokovu, kwa maana amezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama nimezaliwa mara ya pili, inawezekanaje tena mimi nikarudi kuishi katika ule uzaliwa wa kwanza? Haleluya. Maana ni kitu gani? Maana ni kwamba haiwezekani. Kwa maana kwamba nilipotoka kule mimi nikaingia kwenye uzaliwa huu wa rohoni wa kuzaliwa mara ya pili, kuna mlango ule ulifungwa, si ndio? Sasa ni wale watu tuliokuwa tulikuwa majambazi nini, tukarudi tena kwenye uzinzi. Amen. Tumeokota ujambazi wapi tukarudi kwenye wizi? Tumeokota ujambazi wapi tukarudi kwenye uongo? Kwa sababu yale ambayo nilikuwa nayo huku ndio hayo sasa. Kwamba nilikuwa kama ni mwongo, kama nilikuwa mnafiki, kama nilikuwa nasengenya, kama nilikuwa mwenye wivu, yote haya yalikuwa ni maisha yangu kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ni maisha yangu hayo, kwa sababu ndio ulikuwa ni ulimwengu wangu, nilikuwa naona ni kawaida. Ndio ulikuwa ulimwengu wangu. Kama vile mtoto anapokuwa tumboni, kula kupitia mpira ndio kawaida yake. Ajui ya kufungua mdomo. Yeye anajua mpira ndio anaujua, ndio unamlisha. Anapotaka sikia njaa ama anadai kitu, sana sana atapiga mateke ama atapiga ngumi tumbo. Ndio unasikia mtoto anacheza, mtoto anacheza. Kumbe ana vitu vyake anadai kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ana njaa ama ana nini, anapiga mateke yake. Kwa maana anataka chakula, anataka chakula. Kwa hiyo mama anapokula, basi naye ndo anakula. Hajui njia nyingine, kwa sababu mdomo wake bado haujajua kula. Kwa maana kwamba macho yake yanaona ulimwengu huo, lakini yale ambayo yatakuja kufunguliwa katika ulimwengu wa damu na nyama yanakuwa bado yamehifadhiwa, maana hayana kazi katika ulimwengu huo. Yanasubiriwa atoke katika ulimwengu huo aingie katika ulimwengu wa damu na nyama, ndipo macho yale yaanze kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu haya macho ya damu na nyama yapo kwa ajili ya ulimwengu huu wa damu na nyama. Kwa hiyo sasa tunakuta kwamba mtoto huyu anakuwa na mikono, anakuwa na miguu. Anazaliwa akiwa mtoto aliyekamilika, wachana na mambo ya watoto vilema. Anazaliwa akiwa na mtoto aliyekamilika, na masikio anayo, mikono anayo, lakini mikono yake haiwezi kushika kitu kule ndani, kwa sababu imeandaliwa ile mikono kwa ajili ya ulimwengu wake anaouendea. Na sisi pia kama wanadamu ambao tumeokoka, yako ama viko, yako masikio ya rohoni, yako macho ya rohoni, tuna miguu ya rohoni, yaani tuna mwili wa rohoni. Niseme sasa kwa ujumla, tuna mwili wa rohoni ambao umebeba ufahamu wa rohoni. Na huo mwili wa rohoni, wakati mtu anapokuwa sasa ameokoka, ametoka hapo ule ulimwengu wangu wa damu na nyama, nimeingia hapo, mlango kafungwa. Unapofungwa hapo, ina maana sasa ule mwili wangu wa rohoni ndio sasa unafunguliwa sasa ili uanze kuishi. Maana kwa nini? Nimeingia kwenye ulimwengu huo. Kama jinsi ambavyo mtoto anapokuwa amezaliwa, kwamba anapoingia tu kwenye ulimwengu huo, kwa hiyo sasa viungo vyake vya mwilini lazima vianze kufunction. Ndio pale sasa mtoto anapokula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzazi anaanza kumfanyia hivi, anaanza kumfanyia hivi, aone kama anacheka ama hivyo. Yaani anatafuta kuona ufahamu wa huyu mtoto kwanza umeanza kuja. Ukimfanyia hivi, kama ufahamu umeshakuja, utamwona anaanza kucheka. Na ukimfanyia hivi, utamwona macho yake anaanza kwenda na wewe, anaenda na hivi, unajua huyu Ana nini? Ukianza kupiga ukisha anaanza anakuwa ananusa, pua zinanusa. Nakuta ananusa harufu ya mama yake kwa bado mchanga kabisa. Akibeba na mtu mwingine analia, hataki. Kwa nini? Hamjui mama yake vizuri, lakini harufu, kwa sababu pua zake zimeshaanza kunusa katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, tuna mwili wa rohoni ambao mwili huo unatakiwa uwe active, uanze kutenda kazi katika ulimwengu huo wa rohoni ambao sasa mtu anapokuwa ameokoka ndio anaoanza kuuishi. Unaanza kuishi ukiwa hapa hapa duniani. Lakini vile viungo sasa vya rohoni ndivyo vinavyoachiliwa sasa, ili sasa uweze kuanza kuyaona, kuyatafakari, kuyasikia, kuyaelewa, kuyajua, kuyashiriki mambo ya mbinguni. Amen. Ndio unaanza. Ndio maana sasa katika huo mwili wa rohoni ndio unaokuwa umebeba tumaini la uzima wa milele, sio mwili wa damu na nyama. Kuna kitu nataka tukielewe hapa. Mwili huu wa damu na nyama kamwe hauwezi kubeba tumaini la umilele, kwa sababu huu mwili haujui milele kwanza. Umefinyangwa hapa na utabaki hapa, si ndio? Kwa hiyo haujui habari za milele. Ndio hizi stages zinataka tuzifahamu, wanadamu fahamu. Sifikiri tu umezaliwa huko tu huko tu alafu utakufa, sijui hujui utaenda wapi. Wengine wanasema utabadilika uwe mende, wengine wanakwambia sijui kuna hatua. Amina. Kuna hatua za kuishi kwetu hata katika umilele. Kwa hiyo katika zile hatua, mimi katika kuokoka kwangu, siku ile ambayo niliokoka nikapokea maisha mapya, mwili wangu wa rohoni, kwa maana viungo vyangu vya rohoni vinaanza kuingia kazini, vinaanza kubeba kutambua sasa, kutambua mambo ambayo katika hali ya kawaida nilikuwa siwezi kuvitambua. Na kwa sababu nitachukua sasa, huu ni ulimwengu wangu wa tumboni kwenye hii kapeti nyekundu, alafu nikiingia kwenye hii kapeti nyeusi sasa naingia kwenye ulimwengu wangu wa damu na nyama. Kutoka hapa sasa nimezaliwa katika mwili. Kwa hiyo hapa mimi ndio Helen niliyezaliwa na mamangu Lidia. Kwa hiyo ndio niko naishi. Kwa hiyo mwili hapa ninapokuwa naishi, najua kitu kimoja tu: kusoma, kula, kulala, kuvaa, kufanya kazi, kuolewa, kuzaa watoto. Unaona yale mambo ambayo yanayohusu ulimwengu huu ambao naishi kwayo. Kwa sababu nilipozaliwa katika ulimwengu wa damu na nyama, yaani katika ile kuzaliwa kimwili, niliingizwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kwenye ule ulimwengu wa damu na nyama ambayo nilioingizwa una maisha yake, na maisha yake mwili huu ndio unaoyaishi maisha haya na kutafuta kuridhika katika maisha haya ya katika ulimwengu huu wa kwangu hapa. Lakini sasa nikiwa humu humu ndani humu, ndipo sasa hapo natengenezewa ama napata sasa kupata ule ukiri sasa, ambaye ndio tuliona mwanzo kwamba mtu lazima akiri kwa kinywa chake ndio azaliwe mara ya pili. Kwa hiyo katika pita yangu nikakutana na Yesu, wakati wangu ukawa ulifika, kwa sababu ili sasa niweze kufanya ukiri wa kinywa changu lazima niwe katika ulimwengu huu na sio ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ukiri wangu nitaufanya nikiwa katika ulimwengu huu, kuanzia katikati ya maisha yangu ama katika robo ya maisha yangu, kwa maana nimeshaanza kuwa kijana, ufahamu upo, naelewa. Kwa hiyo pale ukiri nikifanya, najua nimekiri kitu gani. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa mwelekeo wa maisha yangu unaanza kubadilika. Unaanza kubadilika kwa sababu gani? Kabla sijafikia hiyo hatua ya kukiri kwa kinywa changu, nilikuwa sioni ulimwengu mwingine zaidi ya huu nilioko. Huwa nyuma siuoni na siujui. Mimi nimeshangaa nimezaliwa na niko. Najua nilikuwa tumboni, lakini ukiniuliza habari ya tumboni mimi sipaelewi palikuwaje. Ukiniuliza nilikuwaje, nilikuwa nafanya nini sijui. Zaidi ya kuisoma historia, sijui na kusoma biology, sijui na sayansi, ndio nitajua kwamba hicho ndio kilikuwa kinaendelea nikiwa tumboni. Kwa sababu wakati huo nilikuwa sina ufahamu. Sio kwamba nilikuwa sina ufahamu, nilikuwa na ufahamu wa ulimwengu ule. Lakini ufahamu wa ulimwengu huu umeanza kufanya kazi baada ya kuachiliwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo katikati ya ulimwengu huu wa damu na nyama ndipo pale sasa inamlazimu kila mwanadamu aingie katika hatua nyingine, ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Kwa hiyo tunaposema habari ya kuokoka, tukisema habari ya kuzaliwa mara ya pili, tukisema habari ya maisha mapya, inamhusu kila mtu anayeishi. Kinachotegemea ni kwamba ni lini mtu huyu anaokoka, ni lini mtu huyu anaingia kwenye maisha mapya. Ndio maana ukikaa sote tutajikuta kwamba kila mtu aliokoka kwa siku yake, mwezi wake na mwaka wake, kwa sababu ni binafsi, si ndio? Mwingine utasikia na miaka 5, mwingine na miezi 3, mwingine na miaka 20, mwingine na miaka mingapi. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na kama ilivyo katika ulimwengu wa damu na nyama, kila mmoja hapa ana miaka yake ya kuzaliwa, si ndio? Kila mtu ana miaka yake ya kuzaliwa, kwa sababu kila mtu alizaliwa peke yake. Inawezekana ikatokea tu tarehe zikafanana, lakini masaa pia yakatofautiana. Ama hata masaa yakifanana, lakini mama mnatofautiana na baba mnatofautiana. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinatofautiana unless otherwise nyinyi ni mapacha. Mmetoka kwenye tumbo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu huu sasa, mwili wangu huu wa damu na nyama unaogelea huku, unaogelea huku, unayajua mambo ya huku, unakazana kufanya vitu vya huku, unajua kabisa, mwili unafahamu kabisa kwamba kuna siku nitakoma, sitaishi. Lakini hautaki kuachia. Hautaki kuachia, unataka kuendelea kung'ang'ania. Sasa nikisema kuachia sio kukufa. Yaani hautaki kumwachilia yule mtu wa rohoni ajitokeze kwenye udhihirisho, kwa sababu mtu wa rohoni anajitokeza kwenye udhihirisho siku ya wokovu wako. Sasa anabaki anambana na hataki, yeye ndio anabakia kuwa juu, lakini yeye hana maisha marefu. Maisha yake unakuta ni mafupi. Unakuta mwingine labda ana miaka 30 tu ya kuishi, mwingine ana miaka 40 ya kuishi, na labda sasa hivi ana miaka 41. Mwingine ana miaka 50 ya kuishi, na labda sasa hivi ana miaka 50 na miezi 8. Mwingine ana hivyo, kila mmoja ana jinsia. Sasa mwili bado unang'ang'ana, hata kama ulishafikia hapa bado tu unatakiwa kuondoka, lakini bado unang'ang'ana. Na hapo ndipo pale unapoona kwamba watu hawataki kufa. Kinachomfanya mtu hataki kufa ni kwa sababu mwili hautaki kuachilia. Na mwili hautaki kuachilia, kwa sababu mwili hautaki kuachilia, mwili ndio anafanyika sasa kizuizi cha mtu kuzaliwa mara ya pili. Maanake mtu anafanyika, mwili unafanyika kuwa kizuizi cha mtu kuokoka. Kwamba mwili umekataa kuachana na hivi vya hapa, kwa hiyo unamzuia yule mtu wa ndani utayari wake. Kwa sababu yule mtu wa ndani sasa ambaye ndio mtu wa rohoni, akisha mpokea Yesu, yani ukishakubali ukafanya ukiri kwa kinywa chako, ukaamini katika moyo wako, kwa sababu moyo ni nafsi, tunafahamu hivyo, si ndio? Moyo ni kitendea kazi kiko kwenye nafsi. Kwa hiyo moyo ukawa umeamini, ukampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo umeamini na umeanza maisha mapya hapa. Immediately unapoanza maisha mapya, mtu wa mwilini, yani kunatokea ile hivi, ningekuwa na blackboard hapa ndio ningewachorea. Mtu wa mwilini siku zote alikuwa yuko hapa juu, mtu wa rohoni alikuwa yuko hapa chini. Lakini immediately wakati mtu amefanya ukiri, mtu akishafanya ukiri wa kumpokea Yesu, nazungumzia toba ya kweli, sio ya usanii. Amefanya ukiri wa kumpokea Yesu, huyu anarudi chini na huyu anakuja juu. Kwa hiyo huyu ambaye ndio mwili sasa, huu mwili huu udongo huu, anabakia chini, kwa maana anatiishwa chini ya mwili wa rohoni, kwa sababu mwili wa rohoni ndio ule utakao kuwa nao kule mbinguni. Kwa hiyo mwili wa rohoni sasa unaanza kubeba matamanio ya ulimwengu huu wa hapa sasa. Kumbuka nimetoka kwenye red carpet nikiwa tumboni kwa mama yangu. Nimeingia hapa nikiwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini nikiwa bado niko hapa katika ulimwengu wa damu na nyama, naanza kuishi hapa katika ulimwengu wa rohoni wa Mungu, katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu yule mtu ambaye ndio anakwenda kuishi pale, hapa alishaanza kuingia kwenye utendaji, kwa sababu mwili wa damu na nyama amerudishwa chini. Kwa hiyo yale matamanio yote ambayo mwili wa damu na nyama ulikuwa ndio unashindilia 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 mwili wa rohoni, unakuta vinaanza kukosa nguvu, vinasinyaa. Kwa nini vinasinyaa? Kwa sababu huyu mwili wa damu na nyama kila akijaribu kuinua kichwa anakutana na mwili wa rohoni ukiwa umesimama, uko kwenye maombi, uko kwenye ibada, Uko kwenye sifa, uko kwenye kumpenda Mungu, uko kwenye kuwaza mambo ya mbinguni, uko kwenye kuwaza jinsi gani utampendeza Mungu. Yaani huko ndiko uliko. Sasa na mwili huu wa mwilini huu wa ulimwengu wa damu na nyama kamwe hauwezi kuyawaza haya. Kama mwili wa damu na nyama hauwezi kuingia kwenye sifa, ila mwili wa damu na nyama utatumika kama chombo ili wewe uweze kumsifu Bwana. Yaani yule mtu wa rohoni aweze kumsifu Bwana atatumia huu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu bado uko kwenye hapa kwenye ulimwengu huu. Na ukishaondoka hapa sasa, huu ulimwengu huu, huu mwili huu wa damu na nyama ukabakia hapa, maana yake nimekufa, nimezikwa, nimebaki hapa. Yule sasa Hellen wa rohoni anayekuwa ametoka sasa, ndo amevuka, ameingia katika ufalme wa Mungu sasa. Ndiko kule sasa ndio na Biblia inasema kwamba tutakwenda kusifu katika uhalisia. No, tutafanana naye. Ile kufanana naye maana yake ni nini? Ni yule mtu wa rohoni yule. Sasa ndio atakuwa katika uhalisia wake. Kwa sababu sasa hivi bado ni katika ni kama vile katika sinema, sijui kwenye dim light, hata sijui nitaeleza kwa namna gani, lakini ni kama vile uko ndani ya yai, bado haujaweza kufunuliwa, lakini utakuja kufunuliwa sasa ukishaingia katika ulimwengu huo wenyewe sasa wa rohoni. Lakini nataka tuzungumze habari ya ulimwengu huu, ulimwengu huu wa damu na nyama ambao unahitaji mwili wangu wa rohoni uwe hai, na ulimwengu huu huu wa damu na nyama umeshikilia mwili wangu wa mwilini. Umetokea mashindano hapo sasa. Ulimwengu wa mwilini anasema usinisumbue, hapa ndio kwangu. Kwa hiyo mimi natakiwa niishi hapa ndio kwangu. Ndio unasikia watu wanasema nini? Maisha ni mafupi, ponda raha, kufa kwake. Huyo ni mwili anasema hii ni himaya yangu. Wewe unaniambiaje kwamba mimi sistahili kupata hivi vya hapa? Alafu nikifa ndio inakuwaje? Lazima ni enjoy. Lazima nipate kile ninachokitaka hapa. Asizungumzie habari ya kula mimi, nasizungumzia habari ya kuvaa nguo, nazungumzia habari ya starehe. Kwa hiyo mwili unadai starehe zote, nasema lazima nifanye. Tena basi na umri wangu nyinyi mnasemaga kwamba vijana sio sisi ni vijana, sisi ni vijana. Tena nasema kabisa umri wangu ndio huu, kwa sababu itafika wakati fulani sitaweza kufanya. Kwa hiyo ule mwili unadai kwamba hii ni haki yangu. Wewe mwili wa roho unataka kuinuka uende wapi? Kwa hiyo unajikuta mtu umeokoka, umezaliwa mara ya pili, lakini bado hujaweza kuinuka. Yule mtu wa ndani ambaye ni mwili wa rohoni bado hujaweza kuinuka na kuingia kwenye utendaji. Kwa nini? Kwa sababu tusipoweza kuingiza mwili wa rohoni katika utendaji tukingali hapa kwenye mduara huu wa ulimwengu huu, asemi hata sijaelewa inakuwaje, huko mbele itakuwaje? Kwa sababu kama hauna njozi wala ndoto ya ufalme wa Mungu, kama hauna njozi wala ndoto ya kumuona Yesu, kama hauna njozi wala ndoto, sizungumzia habari ya kuota usiku ukiwa umelala, nazungumzia habari ya kuwaza, ya kukaa ukitafakari. Yaani kwa mfano kwamba hata siku moja, pamoja na kwamba umeokoka, haukai hata ukatafakari ukasema kwamba hivi mimi maisha yangu haya yakikatika kama hivi naendaje? Huyu anayewaza hivyo ni yule mtu wa rohoni, ni mtu wa rohoni, ni yule mtu wa rohoni ambapo anaanza kutaka kuinuka ili kuyatengeneza maisha yake ya baadaye. Wakati huo mwili huu wa damu na nyama wa duniani bado unapingana. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko kwenye struggle ya mvutano kati ya mwili wa damu na nyama na mwili wa rohoni. Mwili wa damu na nyama unadai na mwili wa rohoni unadai. Sasa hapa inakuja kutegemea ni nani atakayeweza kuchukua nafasi. Na mara nyingi mwili huu wa hapa kwenye damu na nyama ndio unaochukua nafasi. Na ndio maana tunakuta watu tunakuwa tumeokoka, lakini tuna vita katika kuyaishi maisha matakatifu. Lakini tukishazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili, tukishazungumza habari ya kuwa na maisha mapya, hivi mnaelewa maana kitu kipya maana yake ni nini? Mnaelewa maana kitu kipya? Nimeenda dukani, nimeenda kununua nguo mpya. Ile nguo ambayo haijavaliwa na mtu. Sawa? Haijavaliwa na mtu.
Imetoka kiwandani ikaletwa kwa ajili ya kuuzwa ama kwa ajili ya kupewa. Kwa hiyo mimi naichukua hii nguo mpya ndio naanza kuivaa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maisha mapya, hatuzungumzi habari ya kitu chakavu, hatuzungumzi habari ya chuma chakavu, hatuzungumzi habari ya kwamba sijui ni nguo ambayo ya mtumba, hapana. Hatuzungumzi habari ya second hand, hapana. Tunapozungumza habari ya maisha mapya ni maisha ambayo yametoka kwenye factory. Factory kwa maana ya kwamba wakati Mungu akiandaa mpango wa kumtengenezea mwanadamu maisha mapya, aliyafanya akamaliza. Tunajifunza hayo katika mhimili, kwa hiyo mnaelewa zile hatua. Aliyafanya akatengenezea dira zake na akamaliza.